Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewataka wakulima kuzingatia faida na manufaa yanayotokana na mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali katika kaunti. Akizungumza katika eneo la Ikolomani wakati wa usambazaji wa bidhaa hiyo, Barasa aliwataka wakulima kuwapuuza wanasiasa wanaoitia mbolea hiyo midomoni na kadhalika. Aliahidi dhamira ya utawala wake katika kuhakikisha usalama wa chakula kupitia ruzuku ya mashambani. Zaidi ya hayo, Gavana Barasa alizitaka kampuni zinazojishughulisha na uchimbaji wa dhahabu huko Ikolomani kukoma kuwasumbua wakazi wa maeneo hayo.
Mkulima Evans ametumia mbolea ya county. Tumeleta pia mbolea ya top dressing. Tumeshaanza kufanya top dressing leo. Ni mbolea yenyewe ili mu office ya ward administrator. Ukienda kule ni shilingi 1350 na ukule mbolea unaenda kuweka kwa mahindi. Kwa sababu sisi tunataka kufukuza njaa Kakamega County. Na mtu yeyote ambaye anataka kuja kufanya mining hapa, the first condition, hakuna kuhamisha watu.